Naitwa Ngolo Malenya, mkuu wa wilaya Ulanga. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 2022, nikiwa kwenye majukumu yangu ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika tarafa ya Ruaha, nilipata malalamiko kwamba kuna wananchi ambao wanaharibu miundombinu ya barabara. Ni kweli awali tulizuia maeneo hayo uchimbaji kwenye hifadhi ya barabara na wananchi waliitikia, lakini ikasemekana kwamba kuna wengine wanaenda usiku na kuanza kuchimba. Ina maana walikuwa wanachimba kwa njia za kificho. Baada ya kupata hizo taarifa, wakati nafunga ziara yangu jioni hiyo, niliagiza afisa tarafa, kata pamoja na vijiji waende kujiridhisha kweli kama maeneo hayo kuna watu ambao wanaendelea kuchimba na wafikishe kwenye vyombo vya sheria. Ni kweli niliondoka na afisa tarafa aliamua afike eneo hilo kujiridhisha kama kweli kuna watu ambao wanachimba kinyume na taratibu za kisheria kwenye hiyo hifadhi ya barabara. Alipofika pale alikutana na mwananchi mmoja anachimba, na baada ya kumkamata wakati akimpeleka kwenye ofisi za kijiji, yule mwananchi alipofika kijiji ambapo kuna watu wengi alianza kuhamaki kwa kuzungumza lugha ya kiasilia ya Kipogoro, ambapo afisa tarafa hakuelewa neno hata moja, na wananchi walimvamia. Baadhi ya wananchi walimvamia na kuanza kumpiga marungu, wengine na mapanga wakamjeruhi. Lakini tulipata taarifa kwa wasamaria wema kwamba afisa tarafa amevamiwa. Nikaagiza OCD mara moja afike na kuokoa maisha ya afisa tarafa. Kweli alifika na akakuta afisa tarafa amejeruhiwa vibaya, akakimbizwa hospitali ya wilaya ambapo nilikuwepo mimi, tukisubiri tuone namna gani ya kuweza kuokoa maisha ya afisa tarafa huyo. Kweli alipofika walimfikisha kwenye chumba cha upasuaji na kuendelea na matibabu na kuona namna gani ya kuweza kuzuia damu ambazo zilikuwa zinamwagika nyingi sana. Lakini baada ya hapo madaktari walitoka wakashauri afikishwe kwenye hospitali ya rufaa ya St. Francis ambayo ipo Ifakara. Ni kweli kufika mnamo wa saa 4 usiku ambulance ilimchukua afisa tarafa na kumfikisha hospitali ya rufaa ya Ifakara ambapo anaendelea kupata matibabu mpaka sasa. Lakini mpaka sasa matibabu anaendelea vizuri. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaamini atapona na kurudi kuendelea na majukumu yake. Lakini sasa nitoe tu wito kwa wananchi wote kwamba watumishi wa serikali wanapofanya majukumu yao wasijichukulie hatua mikononi. Kama kuna tatizo basi ziweze kufika kwenye uongozi na ziweze kuchukuliwa hatua stahiki dhidi ya huyo mtumishi.